Kihistoria, miaka michache iliyopita kulikuwa na mwingiliano ya mashindano na tukaona hilo jambo linaathiri mashindano kwa sababu wanaoalikwa ni hao hao. Kwa mfano, mashindano makubwa yakifanywa katika siku moja, tunawachanganya mashehe kwa sababu waalikwa ndio hao hao katika mashindano haya na mashindano yale. Tumeyafanya haya ili kudumisha na kuenzi na kuhamasisha watu wote washiriki mashindano kwa pamoja, na hili haliwezi kupatikana ila kwa kuweka kalenda. Kwa tumeweka kalenda na ambayo zitaanza kwa utaratibu, yataanza mashindano ya kitaifa, yatafuatia mashindano ya Afrika na mwisho yatafuatia mashindano ya dunia.
Qur'an ndio mwongozo wetu, unatuongoza namna hiyo. Qur'an ishatuambia tuambizane vizuri, tusitendeane vibaya. Kwa hivyo ndio umoja nguvu, tumepeana umoja huu ili kutia nguvu kwa Waislamu wote na jamii kwa ujumla. Mashindano yataanza kesho tarehe 18 uwanja wa Mnazi Mmoja, yani mashindano ya kitaifa Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar na Pemba. Yataanzia kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7 yamemalizika.
Baada ya mashindano ya kitaifa ambapo yatafanyika kesho katika uwanja wa Mnazi Mmoja tarehe 25, Jumapili ijayo tarehe 25 mwezi huu huu, mwezi wa 4, tunawalika tena rasmi na kwa mara nyingine katika mashindano ya Afrika yatakayofanyika katika uwanja wa Taifa, na kwa sasa ni uwanja wa Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru. Ni mashindano ya 21 yatakayoshirikisha nchi 21.
Pamoja na kwamba mashindano yamegawanyika gawanyika, lakini sisi ni wamoja na tunatoa sauti moja kuwaiteni Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, njooni msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kuna baraka na mafanikio mengi sana.